Na mezi ambayo inakusaidia kwa kukupa dondoo zinazotekelezeka zinahusiana na masuala ya hela. Unajua ushauri bwana, ushauri ni kitu muhimu sana. Kujitathmini na kujitambua kisaikolojia ni muhimu sana. Unajua Kalungu Psychomotive.
Naam.
Hiyo bwana hadi ni meza hiyo neno.
Kalungu inatosha peke yake.
Kalungu, okay sawa. Kalungu.
Naam.
Dundulizi unajua ni kipengele ambayo inamfanya mtu apate dondoo zinazotekelezeka.
Ndio.
Katika kufanya biashara au kufanya chochote kile, hata kwenye kazi.
Ndio.
Kuna mtu anafanya kazi ili ajifunze, lakini ana nia na maono yake mwenyewe.
Ndio.
Niambie athari za kisaikolojia na hatimaye za kimwili za kufanya kazi ambayo huipendi kabisa. Yaani huipendi, kila siku ukiamka asubuhi, hey! Athari zake hasa za mfukoni pia. Zikoje?
Athari ziko nyingi. Kwanza kabisa utakuwa hauko makini. Mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakipendi, akifurahii, hawezi kuwa makini. Atakuwa anafanya makosa mengi sana kila siku. Kama pengine akiwa ni dereva, kama anaendesha tu gari kama kazi ya ziada, ina maana atakuwa analigonga sana. Unaona gari mbona limegongwa sana hili, na pengine tumempa hivi karibuni. Kuna watu ukiwaangalia wana gari hawa ambao wapo kwenye taasisi ambazo zinasafirisha vitu. Unakuta gari lake la muda mrefu lakini kalitunza. Huyu anapenda kazi yake. Lakini mwingine liko rafu lina viraka viraka, limepasuka pasuka, huyo hajui hapendi kazi yake. Lakini kitu kingine athari ni kwamba unakuwa pia unauchosha mwili wako. Unajua unapokuwa unafanya kitu alafu haufurahii, moja kwa moja hata mwili pia unakuwa unachoka kabla ya kuanza kufanya kile kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unachoka sana. Yani kabla hujaenda kazini ushachoka tayari. Unawaza leo ni siku kazi tena. Kwa hiyo yani unakuwa unachosha mwili wako kabla ya kufanya kazi yenyewe. Ukifanya kazi ndo kabisa unachoka moja kwa moja. Lakini kitu kingine pia athari za kufanya kitu ambacho hukipendi ni kwamba hautakuwa. Kwa sababu kila siku utakuwa unapiga hatua kurudi nyuma, sio kwenda mbele. Lakini kama ukiwa unapenda unachokifanya, ina maana ni lazima sana kila siku unajifunza kitu kipya na ni lazima uboreshe unachokifanya. Kwa kama haupendi unachokifanya, maana yake hutakuwa kabisa. Lakini athari nyingine ni kwamba kama ukiwa unafanya kitu ambacho hukipendi, ni kwamba pia we mwenyewe binafsi utakosa ile hamasa. Hamasa pamoja na msisimko wa kufanya kile kitu. Hamasa ya kufanya haitakuwepo. Utakuwa ni mtu wa dharura. Ah, mimi leo siwezi kwenda. Mimi leo siwezi. Na ndio maana kuna wafanyakazi pia wengi wanafanya kazi lakini wana sababu. Yaani wao hawakosagi sababu. Yaani ana sababu bilioni bilioni. Yaani kila siku anakupa sababu mpya na ukisikiliza unasema huenda ni kweli. Sio kwa sababu pengine labda ana sababu za msingi kweli au sababu yeye ni ya kweli, ni kwa sababu tu hapendi, hana hamasa, yani nafsini mwake hasukumwi kufanya kile kitu. Lakini athari nyingine ni kwamba utakuwa na stress. Sasa stress inaweza kukuzeesha. Kuna mtu anafanya kazi ambayo haipendi, kwa hiyo stress yenyewe inamzeesha, anaonekana ni mzee, kumbe bado kijana mdogo kabisa. Kwa hiyo utakuwa na stress nyingi sana. Lakini kitu kingine pia utasababisha migogoro. Migogoro na watu wengine. Kwa sababu ukiwa unafanya kitu cha mtu ukiwa ukipendi, moja kwa moja kama alivyosema mwanzo, makosa yatakuwa mengi. Kwa hiyo kugombana na watu ni rahisi sana. Utakuwa hauna ule urafiki, hauna ushirikiano na watu kwa sababu hupendi unachokifanya. Kwa hiyo hata ule ushirikiano hautakuwepo na watu wengine.
Sasa hapo hapo maana tuongezee point nyingi sana. Mimi naangalia sasa kuathirika kifedha. Kama upendi kitu, wewe kupewa promotion ngumu sana. Pili, kama inatokea bonge la kisu kama vile ilitokea kwa wajumbe katika kupunguzwa, wewe bila shaka jina lako linaweza likawepo zaidi kuliko wenzako.
Sahihi.
Si ndio?
Ndio.
Tatu, kwenye issue ya stress, it means kwamba inakuathiri kimwili pia.
Ndio.
It means kwamba wewe issue za kwenda kutembelea daktari na kila kitu na kuchukua dawa zitaanza kukuhusu.
Ndio.
Hata kupoteza maisha kabla wakati wako.
Ni sahihi.
Sasa vitu vyote hivyo mtu anatambua vipi kile kinachompa hamasa?
Okay. Mtu anatambua kile kinachompa hamasa kwa kupata msukumo wa ndani. Mimi nikiwa napenda kufanya kitu, kwa mfano mimi ninachokifanya saikolojia, mimi hata uniamshe usiku lazima tu nitafanya, alafu na furaha. Sio nafanya kwa kunungunika, nafanya kwa kufurahi. Kwa lazima mtu awe na hamasa ya ndani, awe na msukumo wa ndani na kukifurahia kile kitu. Lakini kuna kitu kimoja kabla ya kuendelea kujibu, ningependa kusema kwamba watu wengi wanapenda kufanya vitu ambavyo wanapenda kufanya, lakini ukweli ni kwamba inabidi ufanye kinachokupa hela kwanza ili uweze kufanya unachokipenda. Sasa hili ni kosa ambalo watu wengi walijui. Wanatamani wafanye vitu ambavyo unataka kuifanya, utachelewa. Fanya ambacho kinaweza kukusogeza sehemu, alafu fanya unachokipenda.
Kwa hiyo hilo swala la kwanza. Lakini kitu kingine pia naweza nikasema kwamba ni utaratibu na mipango. Mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakipendi, hata mipango hawezi kuwa nayo. Lakini wewe ukiwa unapenda kitu, utaanza kukiwekea mipango na malengo kwamba nitafanya hiki, nitafanya hiki, baada ya hapa nitahamia, nitasogea hapa. Na ndio maana mtu ambaye anakuwa anafanya asichokipenda, hata bajeti, hata uchumi wake unaathirika. Kwa nini? Kwa sababu kama akiwa anafanya makosa kila muda, kama ukiwa kuna adhabu kali katika eneo la kazi analofanya, ina maana atakuwa anapokea pengine mshahara mdogo. Kwa hata kipato kitapungua. Kwa hawezi kuwa na raha, hawezi kuwa na furaha. Kwa hata mipangilio na mipango anakuwa hana. Na ni mbaya sana kuivamia siku. Yaani unaingia tu uelewi inakuwaje. Ndio mtu ambaye hapendi anachokifanya. Yaani unaingia kwenye siku hujui itaishaje na hujui unaanzia wapi. Hili nalo ni tatizo.
Mimi nasemaga hivi, yani ni muhimu sana kufanya kazi kwa sababu kazi ndio inakupa wewe macho na nafasi ya kufanya kile unachokipenda.
Ni sahihi.
Lakini ukiamka kwa muda, ikiwa ni muda mrefu sana, miaka mingi, unaamka asubuhi unafanya hiyo ukijumlisha zote hizo ndio kama mikunjo kwenye uso wako. Yaani because yani ushaipa stress kabla hata hujafanya lolote, hujasali hata kusali, umeanza na ah. Ukianza na ah nyingi, inawezekana wewe bwana usikae muda mrefu sana kwenye eneo hilo, itakuathiri kisaikolojia na kiafya pia, na mfuko wako lazima uathirike.
Tatoboka.
Kabisa. Sasa ukiwa na attitude kama hiyo, yani unatoboa kwa sababu unafurahia kazi. Ni kama watu ambao nakwambia hivi, ukipigiwa simu na customer care, customer care wote wanaopigiwa simu, let's say mitandao ya au kutoa huduma yote ile, wanafundishwa unavyopokea simu tabasamu, kwa sababu yule ambaye yuko upande mwingine tabasamu lako analihisi, analisikia, huyu mtu katabasamu.
Ni kweli.
Lakini ukiwa una mtu kununa tu, anaomba yako naitwa Salma, nikiwa naongea na nani, uko wapi? Yaani tayari mimi nahisi kwamba huyu
hayupo sawa. Ni sahihi kabisa.
Amechoka kazi yake.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Anaangalia saa zote. Jamani, hii ni Dunduliza asubuhi ya leo, wishing you a beautiful morning ahead.